Ogopa matapeli, ishu ya Conte ilishaisha. Ni maneno ya Dominic Salamba ambapo anadai kwamba nimesikia, nimeona na nikapuuzia. Nimeona kuna baadhi ya waandishi wamekuwa wakiutumia huu upepo kwa usajili hapa Bongo kujiongezea followers na kuwahadaa mashabiki wengi wa soka wanaosubiri watu wa mpira tuwapatie taarifa sahihi za kimichezo. Lakini bahati mbaya sana hapa Bongo watu wengi ni rahisi zaidi kuamini kimombo, yani Kiingereza, hata kama ni uongo. Unaikumbuka ishu ya Aziz Ki? Kiingereza kilikuwa kingi kusema kuwa hawezi kucheza Bongo tena, hususan Yanga, ila nadhani mnakumbuka ngoma ilisheje. Safari hii naona saga limehamia kwa Bala Musa Conte, na ni kwa vile mnyama alimuhitaji sana huyu mchezaji ila akamkosa mazima. Vingereza vimeanza huko, dirisha hili tutasikia milio ya kila rangi. Aisee, ndo kwanza naanza. Aliweza kufunguka Dominic Salamba kutokana na tetesi ambazo zilikuwa zikidai kwamba mchezaji Bala Musa Conte ameweza kusajiliwa na klabu ya Simba, lakini akidai kwamba ukweli ni kwamba baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakitumia upepo wa tetesi za usajili ili kujiongezea followers kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba issue hiyo ilishaisha na kilichotokea ni kwamba klabu ya Simba ilimhitaji sana mchezaji huyo, ila Yanga wakapita juu kwa juu, yani kwa kifupi walikaribia juu, na ndio maana mchezaji huyo alishamalizana na klabu ya Yanga, na hivyo mchezaji huyo ni mchezaji wa Yanga na sio Simba, na Simba aliweza kumkosa kwa kuwa walimhitaji sana, ila issue ni kwamba Yanga walishamaliza naye mapema na kudai kwamba wengi wanatamani sana kuona tetesi kwa kuwa wanaamini sana Kiingereza. Mtu anaongea Kiingereza ndio mkweli na anayeongea Kiswahili sio mkweli, na ndio maana wengi hata kipindi cha Aziz Ki waliweza kuamini kwamba Aziz Ki hawezi kucheza Bongo, lakini kilichotokea akaja kucheza Bongo, na baadaye imetokea ishu ya Bala Musa Conte, naye ameweza kuaminishwa watu kwamba hawezi kucheza hapa Bongo, au ameweza kuaminishwa kwamba mchezaji huyo anavuta ya kuvute kwamba amesajiliwa na Simba, kwamba bado hajasajiliwa, na wengine akidai kwamba amesajiliwa na Yanga, ila ukweli alionao Dominic Salamba ni kwamba ameshasajiliwa na klabu ya Yanga.